Tatu za kufanya mradi wa vijana kwenye kilimo. Sawa? Hii ni block ya kwanza, ingine iko wilaya ya Bahi, si ndio? Ingine Membe. Ya Membe tayari ameshapatikana mkandarasi nadhani kwa ajili ya bwawa na kujenga skimu ya ekari kama 8,000. Lakini vile vile block ya ile ingine ya zabibu is almost Chinangali inaendelea na hii inaendelea. Sawa? Target yetu Mungu akitujalia mwezi wa 3. Sawa? Tunataka hii block iwe imefanyaje? Imekamilika. Sawa jamani, eh? Otherwise dead, mimi nakushukuru. Nifikishieni salamu kwa DC na washukuru sana. Na mwenyekiti wa kijiji
Ndio. Wako wawili, wako wawili.
wako wawili, na washukuruni sana wenye viti wa vijiji. Mwingine yuko wapi?
Yule pale.
Nawashukuru sana. Sawa jamani? Niwahakikishie tu ndani ya eneo hili kutakuwa kuna block kwa ajili ya wananchi wenu. Sawa? Ambapo tutawapanga wananchi wa hivi vijiji viwili ambako litakuwa ni eneo lao la kufanya nini? Kulima. Sawa? Na la mwisho, mazao tutakayolima hapa hamtohangaika soko la kukaa mvune msubiri soko sijui kutoka wapi. Sawa? Tukilima alizeti yuko Pixas. Na uzuri wataalamu wameshapima afya ya udongo wa hapa. Tunajua tunalima mazao gani. Hapa tutalima kwa kutumia teknolojia ya umwagiliaji. Sawa? Hatutolima ile kienyeji kama tulivyozoea. Sawa jamani, eh? Kwa mimi nawaombeni hivi vijiji viwili, tuna historia kwenye nchi yetu ya kuanzishwa miradi inakufa kwa sababu ya migogoro isiyokuwa na maana. Sawa? Tumekubaliana na mkurugenzi, tumeshapima hili eneo lina hati lote ekari 11,000. Sawa? Tutakapowapanga kila kipande cha ardhi ambacho mwananchi atakuwa amepangwa, tutamtengenezea subleasing title, title ndogo juu ya title kubwa. Sawa? Lakini hatutakuruhusu kuuza.